Na tukisalia kwenye hayo, huku Kenya ikiungana na mataifa mengine duniani kuanza maadhimisho ya siku 16 za wanaharakati wa kukomesha unyanyasaji wa kijinsia, kesi ya mauaji ya Frida Kadzo mwenye umri wa miaka 17 ilikuwa inaendelea katika mahakama ya Mombasa. Kesi hii ni mojawapo ya kesi nyingi za unyanyasaji wa jinsia ambazo huorodheshwa nchini kila mwaka. Shirika la International Justice Mission linafuatilia kwa karibu kisa cha mauaji ya Frida Kadzo ambaye pia alikuwa mama wa mtoto mwenye umri wa miezi 9 kuhakikisha anapata haki. Frida alidungwa kisu mita chache kutoka nyumbani kwao eneo la Mferejini na vilevile Kijipwa kaunti ya Kilifi mwendo wa saa 2 usiku na kufariki dakika chache baadaye.